Mradi huu ulianza mwaka 2017 chini ya mkandarasi ambaye alitakiwa kukamilisha mradi huu kwa shilingi bilioni 4. Lakini baada ya kufanya kazi kwa asilimia kubwa, mkandarasi akaonekana kwamba gharama anayotumia ni kubwa kulinganisha na mradi. Kwa hiyo baada ya RUWASA kuanzishwa mradi huu, mkandarasi akasitishwa na mradi ukarudi kwa RUWASA kwa ajili ya kumalizia. Sasa basi, katika uchunguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya siku ya leo, kwa muda huu wote ambao tumekaa hapa, Mwenge wa Uhuru umebaini yafuatayo. Mkandarasi aliingia mkataba wa bilioni 4 na halmashauri na alifanya kwa asilimia kubwa na kulipwa takriban bilioni 2.4. Tayari alikuwa ameshalipwa na sehemu ilikuwa imebakia ni chache ya uunganishaji wa mabomba na kufanya finishing nyingine ndogo ndogo, ambapo RUWASA wakachukua mradi huu kwa ajili ya kufanyia kazi. Sasa changamoto iliyokuwepo ni kwamba mkandarasi aliingia mkataba na halmashauri, na wakati anafanya kazi, wakati wa malipo, wahusika wa halmashauri walikuwa wanakuja kupima kazi iliyofanyika na kumlipa. Lakini Mwenge wa Uhuru wakati wa uchunguzi tumebaini kwamba kazi zilizofanywa na mkandarasi zilikuwa na gharama kubwa sana kulinganisha na uhalisia. Kwa mfano, kwa wale ambao tumekwenda kule kwenye chanzo cha maji, tumeona nyumba ya mlinzi ambayo ina chumba kimoja na sebule, mkandarasi ameijenga kwa milioni 70. Lakini pia kule kijijini kuna nyumba ya kile chombo cha watumiaji maji ambayo imejengwa kwa milioni 55. Lakini pia kule chini kuna pump house, tunasema nyumba ya mtambo ambayo ni chumba kimoja tu ambayo ndani kuna mtambo ule unaosukuma maji, imejengwa kwa milioni 26. Hii gharama ni kubwa sana, na mkandarasi kabla ya kulipwa, halmashauri walikuwa wanakwenda kupima kazi ambayo imefanyika kabla ya kumlipa. Sasa hapa kuna sintofahamu kwa nini gharama kubwa hizi zimetumika kutekeleza mradi huu. RUWASA wamechukua mradi, lakini tayari gharama kubwa ilikuwa imeshalipwa na RUWASA wamefanya kazi ndogo ya kuunganisha mabomba na kufanya finishing nyingine ndogo ndogo, na gharama iliyotumika mpaka sasa hivi ni bilioni 3 milioni 150. Gharama yote hiyo iliyotumika, lakini bado upatikanaji wa maji ni shida, kwa sababu wananchi hawapati maji ipasavyo, na bado tunatumia sola, hakuna jenereta wala hakuna umeme, na ndio maana maji wananchi hawapati, wanapata kwa mgao mara moja moja sana, na fedha nyingi tayari imekwisha kutumika. Sasa hapa tatizo lilikuwepo kwa yule aliyoingia mkataba na mkandarasi. Kwa nini aliingia mkataba wa fedha nyingi hizo kutekeleza mradi huu? Lakini pia yule ambaye alikuwa anakuja kupima kazi iliyofanyika kabla ya kumlipa mkandarasi, kwa nini alikubali kulipa fedha nyingi kwa mradi au kwa miundombinu iliyojengwa kwa uhalisia wa fedha ambayo haiendani? Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru ulikuja hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi, lakini kutokana na changamoto hizo za kuto kuwepo na uhalisia wa fedha iliyotumika tukilinganisha na uhalisia, lakini pia maji mpaka sasa wananchi bado hawayapati ipasavyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru hautaweka jiwe la msingi katika mradi huu wa maji. Na uchunguzi unatakiwa uanze kufanyika mara moja. Kwanza kabisa kujua kwa nini yule mkandarasi alisitishwa, lakini baada ya kusitishwa akalipwa fedha na hakuchunguzwa, hamna uchunguzi wote uliofanyika, amelipwa fedha yake. Na kwa nini yule alikuja kupima gharama au kazi iliyofanyika na mkandarasi hakuangalia uhalisia wa kilichofanyika, akawa analipa tu